Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Machi 11, siku ya Jumatano. Mada inasema mwenendo wa maisha mapya. Baada ya kueleza mwenendo mbaya na sifa mbaya vinavyoondolewa na kuachwa tunapomjia Kristo, Paulo anaendelea na sifa njema kama kuhama kutoka gizani kwenda nuruni. Soma Wakolosai sura ile ya 3 ya 12 hadi 14. Waumini wanaelewaje na unafikiri yanahusiana vipi na sifa wanazopaswa kujivika? Kama Israeli walioitwa na Mungu kuwa watu wake maalum na kuakisi tabia yake, wanaomwamini Yesu ni wateule wa Mungu. Wakolosai 3:12. Wateule wake. Si wote hata hivyo wanaoishi kulingana na wito huu. Kama Yesu alivyosema, waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Mathayo 22:14, linganisha na Mathayo 24:22, 24 na 31. Rejea za Paulo kwa wateule zina maana zinazofanana. Warumi 8:33, Timotheo wa pili 2:10. Pia kama Israeli, waumini wanapendwa na Mungu na watakatifu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 ya 6 hadi ya 8. Fadhila hii inabeba jukumu muhimu, kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Petro wa kwanza sura ile ya 2 ya 9. Tunafanya hivyo kwa jinsi tunavyoishi sasa. Sifa 8 zinazotajwa na Paulo ni orodha ndefu: moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, na zaidi ya hayo upendo. Wakolosai 3:12 hadi 14. Haya yanaweza tu kutoka katika moyo uliounganishwa na Kristo, kwa sababu yanaelezea tabia yake na jinsi ambavyo ameshughulika nasi. Tunapaswa kusamehe wengine kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Wakolosai 3:13. Upendo ni kifungo cha ukamilifu. Wakolosai 3:14. Kwa sababu ni upendo wake kwetu unaotufunga kwake na kutuwezesha kuwapenda wengine kwa dhati. Yohana wa kwanza 4:11 na 12. Sifa hizi zinaathiri uhusiano wetu kwa njia mbili. Kwanza, kuonesha upendo, rehema, utu wema na msamaha kwa wengine kunatubariki sisi na wengine. Inatia moyo kuwapenda na kuwabariki wengine. Watu kwa kawaida watatuitikia kwa wema na tunaendelea kupokea rehema na msamaha wa Mungu. Mathayo 5:7, Mathayo 6:14. Pili na muhimu zaidi, inamtukuza Mungu na inaweza kuwatia moyo wengine kumwamini na kumfuata Yesu, kwa sababu inaonyesha uweza wa neema ya Mungu. Hakuna mvuto mwingine unaoweza kuzingira roho ya mwanadamu kama nguvu ya mvuto wa maisha yasiyo na ubinafsi. Hoja yenye nguvu zaidi kwa upande wa Injili ni Mkristo anayependa na kupendeka. Ellen G. White, The Ministry of Healing, ukurasa wa 470. Unamwakilishaje Yesu vizuri kwa namna unavyowatendea wengine, hasa wale ambao wanaweza wasione wema wako? Mungu atubariki sana.